Haya, mimi nataka niongee na hawa watoto wangu, Presenter Kai na mwanangu Diana. Mimi ndo shangazi wa taifa. Maneno ya ndoa si sherehe tu ama legal contract ile ambayo mulifanya. Ndoa ina mambo mengi, na ndoa ukiona watu wanaishi mpaka wakatoka mvi pamoja, grey hair pamoja, kuna mambo mengi sana wamezingatia. Na la kwanza ni trust, ya pili ni patience, ya tatu ni respect and the willingness of growing together. Marriage is a commitment. Sio kuitana tu I love you, I love you, ama kuangaliana tu masura na nini. Weupe ama urembo una fade Kai. Huyu mpende kwa roho yako, usimpende kwa umbo lake. Umbo linafika mahali lina shrink. Mimi nakumbuka mamangu na babangu wakanizaa na nyashi, lakini leo sina, kwa sababu wakati unkwenda. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie, usimwangalie kwa umbo, muangalie kwa nafsi yake na roho yake. Huyu Diana ni mrembo, ukawaacha wote hawa ukamwona yeye katika ng'ambo ya pili. Sisi hapa Kilifi twasema tunashukuru tumepata msichana mrembo. Kai, umetuvisha nguo. Diana, simu ya mumeo ni kitunguu hiki. Ukiishika kila siku utakuwa na mwaga machozi, maanake Presenter Kai ni muhandsome, mrembo. Kuna wengine ambao hawataki kutongoza, wamtongoza yeye. Wewe ukiona ushaanza darling, imekuwaje? Mimi nipeleke kwetu. Hapana, jivunie una mume mzuri, na wanawake wanamezea mate, hawakumpata, uko naye wewe. Hata akienda ujue atakwenda ramba, lakini kula kushiba ni kwako. Ndivyo sivyo? Niwaambie siwaambie hawa? Niwaambie, si ndio? Kwa hivyo simu ya mumeo ni kitunguu mama, usijaribu kucheza nayo. Sawa sawa. Na atakayekwambia presenter ana hivi, mwambie na vijua vyote, muache kisha atarudi hapa. Na akirudi wewe fuata kazi zako. Akirudi mwambie ukuje mume wangu, mimi ndio niko. Kwa hivyo hatangu na hapo alikuwa anakushughulikia. Vitu vitatu viko tayari. Chakula kiko tayari, maji ya kuoga yako tayari, na mimi mwenyewe Diana pia niko tayari. Wachagua kipi? Chaguo lake, si ndio? Kwa hivyo mimi nakwambia kama mamako na shangazi kwamba mume hachizishwi na madawa. Watu huko bara wanasema watoto wa pwani kazi yao kuzingua wanaume. Hapana, mizagazaga, pindu nyingi na kumfu huko ndani ya rumu, wewe na yeye. Usijionee haya, shukisha kila kitu, tembea, mwambie niangalie Kai. Na usipomuonyesha atakwenda viona nje. Huyu ni mumeo, huyu si mjombako wala babako, kwamba kila saa wakimbilia leso kujifunga. Tembea na your birthday suit ndani ya rumu akuone, si ndio? Hawa wachizishwa na mizagazaga ndani ya rumu. Sio bwanako yuwaja wako dakazana shaka na bata baba takana wote waomba nini mama, mume ushapewa huyu. Tuelewana eh? Haya, mtakawarudi pale, mimi namalizia kisha niwaage. Na harusi ya mwisho sijafika, nikifika pale nitakuwa siku yangu imeisha. Kwa hivyo presenter, congratulations. Mimi ulinitafuta, nilikuwa katika hali hali. Kwanza na malani ambile ni atuakilifu. Mambo kakwamba Juma katengeza barabara na wapi wakiicha barabara. Nataka mujue mimi kazi yangu si ya kutengeneza barabara.
Na kontroli bilioni 157. Kazi yangu ni kuzigawia kwa road agencies watutengenezee barabara.
Mimi nimekuja pia kama rafiki kwa sababu nimemfahamu Presenter Kai toka mwaka wa 2015 ambao yeye na mimi tulikuwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Masai Mara huko Narok, na yeye tulishirikiana kwa mingi, tulikuwa pamoja katika Christian Union. Yeye alikuwa anaimba, mimi ni dansa. Yeye anaimba, mimi nacheza ndani ya kanisa, na tukahudumu sote pale. Na nilipojitosa katika uongozi wa wanafunzi, kati ya wale bloggers wangu wakali, huyu Kai alikuwa mmoja wao. Kwa hivyo huyu ni rafiki yangu wa dhati, tumetoana mbali sana. Na hata kwa sababu najua wengi pia hawajui kwamba Presenter Kai alisomea wanahabari. Mbali na kwamba yeye ni mtu wa kutunga maudhui, ni mtu wa kuimba, pia yeye ni mwanahabari. Na alipofika hapa Kilifi, nataka pia tumtambue mama yetu Deputy Governor wa kaunti ya Kilifi, Mama Flora, ambaye ameingia saa hii, labda atapata nafasi baadaye atasema. Najua Bwana Presenter Kai alipokuja hapa Kilifi, wakati amemaliza kusoma utangazaji, anataka awe atapata nafasi afanye mazoezi, alikuja kwangu na mimi nikampeleka kwa kituo kimoja kilikuwa kimefunguliwa tu hapa, inaitwa SBS Radio, na akaenda pale akajipanga pale. Lakini mnajua wale watu wanaosoma habari kwa chumba si wale wanayozitafuta habari kule nje. Siku moja huyu Kai akaletewa habari, unajua anaweza kuwa amesahau yeye mwenyewe. Akaletewa habari asome, akasoma habari, na habari zilikuwa ziko na siasa moto sana kule nje, na zikamsumbua sana hiyo habari ambayo alisoma huyu, mpaka akawa amelazimishwa aombe msamaha ndani ya radio on air. Ikakuwa mtihani mgumu sana kwake, akapitia changamoto nyingi. Lakini siku moja akakuja kwangu nyumbani, kwa sababu nilikuwa naishi karibu na mahali ile radio iko. Akanambia, mimi nimejipanga, nataka niende MBCI huko Nakuru. Na nakumbuka hiyo siku alikuwa anaenda Nakuru, nilimbeba hapa Kilifi mpaka Mwembe Tayari pale Mombasa. Kwa hivyo huyu ni rafiki yangu, tumejuana kwa dhati. Na kwa kuwa hapa kuna watu wanatoka Nakuru, itakuwa makosa kama hatutakosa kuwashukuru nyinyi. Itakuwa makosa sana kama tutakosa kuwashukuru kwa vile ambavyo huyu Kai mlimpokea Nakuru, mmemsaidia, amejenga brand. Kai alitoka hapa ukiwa hakuna mtu anamjua, ameenda sasa amekuwa na over 3 million followers kwa TikTok, yuko na 1.4 million followers katika Facebook, na ni jamaa ambaye anajituma sana. Na wale watu wa Nakuru na wale wote supporters wa Kai, mimi nataka niwashukuru sana kwa siku hii ya leo, sababu mmemfanya huyu jamaa sasa amekuwa na brand, yani anajulikana kushinda ile kabila yake. Ukiweka Chonyi hapa na Kai hapa, Kai anakuwa wa kwanza. Kwa hivyo Mungu akubariki sana Bwana Kai, pale umefika ni mbali sana. Na nitakukumbusha neno la pastor alikuwa anaitwa Muthoni, tukiwa CU ya Masai Mara, kuna yule chairman wetu alikuwa anaitwa Morris Muthoni, ambaye siku moja alituhubiria akasema, when your season comes you will be more famous than your village. Na nafikiri ni season ya Kai. He is currently more famous than his own Kisauni home village. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana, na nazidi kukuombea uendelee ndugu yangu.